Msikizaji, kuna habari zimeweza kuchapishwa na kiongozi mmoja kutoka Kileleshwa anaitwa Robert Alai, akaweza kuchapisha akaandika ya kwamba Rais William Ruto atakuwa deputized by Wycliffe Oparanya. Huyu ni minister kwa government ya William Samoei Ruto ambaye ni wa kutoka hapo Western. Ameweza kuchapisha ili chapisho baada ya kina Sifuna kukua Western na ambapo wameweza kupokelewa kama wafalme. So Robert Alai ameweza kuandika akasema hivi: "Our deputy president, if you are not aligned, don't bother", na akaweka picha yake kama hivyo mnaona hapo. Hivyo ndivyo ameweza kusema. Do you think that Robert Alai hii ni mambo yake ya kufikiria ama ameambiwa aweze kutest the ground? Mtazamaji, weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa hii video, weza kunilikia hii video, weza kusubscribe pia, follow, comment and share. Tuendelee. So hii maoni ya Robert Alai ni maoni yake binafsi ama ni serikali ina test waters? Do you think Western watapiga kura pamoja? Kibarua kwa Western. Unajua William Samoei Ruto ameona Mlima Kenya kumekauka. Kindiki anaweza tupiliwa mbali sababu kuna dalili zinaonyesha kwamba Kindiki anaweza kutupiliwa mbali kulingana na vile intelligent tunaambiwa kutokana na Gachagua. And don't ignore Gachagua, sababu nilisema mtu asiweze kumuignore Gachagua sababu the intelligence of Gachagua is more than that of President William Ruto. So Kindiki anaweza kupitia mingi hapo State House. So iko 80% anaweza tupiliwa mbali before 2027 ama 2027 ili Rais William Ruto aweze kuchukua mtu mwingine mwenye ako na ushawishi, at least atamchukulia kura fulani kutoka eneo fulani. So William Samoei Ruto alikuwa ahame Mlima Kenya, sasa aende Western. Nayo Western jana imeweza kufungwa. Sasa tumeona ya kwamba Western itaweza kugawanywa na kupewa Oparanya akuwe president. Msikizaji, nataka niulize swali, is this possible? William Samoei Ruto anaweza mchukua Oparanya akiwa deputy president wa Kenya Kwanza? Nijibu kwa comment section, mtazamaji, kwa kuwa hapa ni majadiliano. Tumeweza pia kuona ya kwamba kuna Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua saa hii ako upande wa Meru. He is working extra hard. And if he is working extra hard, do you think that Rigathi Gachagua atang'ang'ana namna hiyo yote arudi tena wakienda ku negotiate about the presidency and the deputy president, ikiwa Rigathi Gachagua yuko hapo? Impossible. Na kama the United Opposition plus Linda Mwananchi mnafikiria Gachagua atafungiwa nje, hiyo msahau. Rigathi Gachagua hawezi pigana Mlima Kenya yote mzima, the 11 counties, arudi apigane huko kwa Maha na arudi aongoze na constituencies na arudi aongoze na ma MCAs plus governors plus senators, umwambie ya kwamba yeye akuwe pending. Hapana. Rigathi Gachagua anaweza kataa kusimama kukua kwa presidency, lakini lazima will be presented. Lazima Mkikuyu alipresent kwa ile serikali itakuwa either akuwe president ama akuwe deputy president. Light and underline this. So Gachagua, he is not working all that hard then arudi apiane serikali. Impossible. Gachagua kuna uhakika mkubwa anaweza peana Methu akiwa deputy president. You like it or not. Mkikuyu lazima akuwe kwa serikali, akuwe rais ama akuwe deputy president. Mkikuyu ama mtu wa Mlima Kenya lazima akuwe kwa serikali. Hakuna serikali itawahi fanywa hii Kenya kama Mlima Kenya haiko kwa serikali. So naona wengine wanasema Matiang'i, Kalonzo na sijui Martha Karua, sijui nani, hao watasahau hiyo kiti. Acha niseme tu kweli. So Sifuna could be given this The flag bearer of the presidential candidate, na wote wanegotiate wakubaliane ni Sifuna. But for deputy president atatoka mlimani, mpende msipende, but he cannot be Kalonzo, he cannot be Matiang'i. So this one could be Methu. Na hii andikeni na muweze kuianalyze towards 2027. So Gachagua is fighting and kuona ya kwamba he has won the big battle ama the percentage ya Kenya ile mingi ikuwe ni yeye ameweza kuishikilia. Ninyi niwaulize, sababu nataka niwaulize hivi, kuna William Samoei Ruto na kuna Sifuna. Acha tu tuseme ukweli, Sifuna will be given this battle, and if he will not be given this battle, apewe deputy president. Yani sijui ni president mgani huyo ataweza kureplace Sifuna na hiyo wave yote. Sifuna naye hawezi tengeneza wave ikuwe ni mzima ni kubwa hata kuzidi ya kina Gachagua, alafu rudi useme wale watu wengi na ndio wa Sifuna muambie waweze kukua kwa deputy president, watakataa. So Sifuna will be represented ama will be presented by people from this country Kenya. Si eti ni hao viongozi wataketi wamuweke. Wananchi sisi wenyewe ndio tutamweka Sifuna akuwe president, lakini deputy president watachagua, of which I know he will be a Kikuyu man from Mount Kenya, and this should be Methu. Gachagua hatakuwa kwa ballot, sioni akikuwa kwa ballot. Hiyo ni maoni yangu. Maoni yako toa hapo kwa comment section. Gachagua, Kalonzo na Matiang'i hao watakuwa the advisors of the government. Although they will be in the government occupying the largest seat ama hizo seat kubwa kubwa, watakuwa hapo tu wakiadvise these vijana. Kumbuka Gachagua pia amesema yeye anaunga mkono uongozi wa vijana. That why he is mentoring Thang'wa and Methu. So sana sana umeona Methu Gachagua mwachi kila rally anaenda. Methu is there. He is mentoring Methu. So mpende msipende, Mkikuyu lazima akuwe kwa serikali ya Kenya. And this is Gachagua man or man who is Methu. Leta analysis zako hapo kwa comment section tuweze kuona mafikira yako unaona haje. So msikizaji, William Ruto sione akitoboa the 2027 battle. That's why I said if William Samoei Ruto will toboa the 2027 battle, I will respect him as the world master of politics. Sitawahi kuona mwingine mpaka hii dunia iishe kama Ruto ataweza kupita 2027. I declare that if Ruto ataweza kushinda hawa vijana 2027, mimi sitaamini kama kuna mtu mwingine nitawahi ona hii dunia kama Ruto ambaye ni master of politics. Atatoa kura wapi? Western hata wasimamishe nani, imefungwa. Sifuna now is the one to declare who is the MP, who is the governor, who is the senator and who is not to be elected. Hiyo tumefunga Western. Tukuje Mlima Kenya, Gachagua is now the kingpin. He is the one to determine who is to be selected by which party, from which place and anafaa kuwe wapi. So whoever who is in serikali in this government now will not be elected if you are from these regions. If you are from Mount Kenya region, if you are from Western region, if you are from the Eastern Mount Kenya of Kalonzo Musyoka, hizo ndizo places. Na if you are from Nyanza, Kisii, Nyamira, Matiang'i will design nani ataweza kusimama na hii chama na nani atachaguliwa, period. So kura za Rift Valley hapa watagawanya na Gachagua. William Ruto atapata 40% to 50%. The other 38% itaenda na Gachagua. The other itachukuliwa na wadogo wadogo wenye watakuwa na wao ground. So Northeastern 7000 votes ndizo zitampitisha. Kura 7,000 zenye Duale anamleteanga ndizo zitapitisha Ruto? Haiwezekani. So msikizaji, nataka nikuulize hivi kupitia kwa comment section.
Kulingana na hao watu wawili, William Ruto na Oparanya, ataweza kugawanya Western na waweze kumpigia kura na aweze kuchukuliwa kama the president the second term. Tena niulize, watu wa Western wataconsider the president of Sifuna ama the deputy president of Oparanya? Lakini hapo mjue ni hesabu ya kucheza kuharibu nani? Kura za Edwin Sifuna in Western. What about Methu and Edwin Sifuna? Hizi zinaweza make. Methu ni Mkikuyu, tafadhali. Mkikuyu lazima akiwe kwa serikali. Nirudie tena. So kama watasimama Methu na Sifuna, serikali pia imeenda. So this will be the flag bearer of the presidential candidate in 2027. Na naona Rigathi Gachagua ama akina Methu ama United Opposition combined with Linda Mwananchi watachukua ushukani. Sioni William Ruto akichukua kura, mpende msipende. Mkumbuke hii fame ya Sifuna, compare it with the fame of Obama. Obama was like this, was the senator one term, was the American president, the first black American in America. Two term, na aliendanga one term senator akaingia two term America. The same same way with Edwin Sifuna. So siasa za Kenya zimeanza kuchukua mkondo mpya na zimebadilika. Kwa hivyo msikilizaji, na kuomba uweze kulike video, uweze kusubscribe na uweze pia kucomment na kulike, na Mungu ataweza kukubariki. Swali kuu nitakuacha nalo, wewe ni one term ama wewe ni two term? Unamchagua Edwin Sifuna with Methu ama unamchagua William Ruto wakiwa na Oparanya, timu ya wazee? Asante sana, People News Kenya. Welcome.